Nakuja kuwatembelea Ijumaa hii ya leo ambayo ni Ijumaa Kuu. Tumeamua tuache shughuli zetu huko tuje kuwaona na nyie hapa. Kuna vitu kidogo tumeamua kuwaletea kwa ajili ya mahitaji madogo madogo ambayo mnaweza pia yakasukuma hizi siku mbili tatu.
Kwa wale waliokuwa wamefunga Waroma ni wale na Wakristo wengine, mmejitahidi, mmemaliza, kesho mnamalizia, si ndio? Kwa basi, kwa niaba ya kampuni sisi tungependa tuwatakie tu sikukuu njema, na hao ambao mnaendelea na mfungo pia wa Ramadhani tuwatakie na sikukuu inayokuja Idi. Kwa hiyo tuko pamoja na nyinyi siku zote. Kama hivi tumeona sikukuu tusiwe peke yetu, tukawakumbuka na nyinyi. Kwa hiyo mtuombee kampuni yetu izidi kusonga mbele na tuzidi kuonana tena.
Amina.
Asanteni.
Tunashukuru kwanza kabisa, tunashukuru sana, Mungu awabariki sana kwa kuwakumbuka tena leo watoto wenu na kutujali tena leo kuja siku ya leo kuungana na sisi. Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana kwa upendo ambao mnaotuonyesha. Mungu awabariki. Hata tukiwapigia simu mnaitika, mnatujali. Kwa kweli tunashukuru sana kwa upendo huu. Kwa upendo huu tunaomba sana msiendelee kutuchoka, muendelee kututunza vile mnavyoendelea kututunza. Tunashukuru sana sana. Na changamoto ambayo iko sasa hivi ni ile ile tu, ni chakula na kuni. Hakuna changamoto nyingine zaidi ya ni ile tu. Kwa hiyo kwa kutokana na sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Msione watu leo waliingia kwa nguvu nguvu kwa sababu tu hii sikukuu hiyo Jumapili ni, lakini ni kukavu mno. Tumemaliza miezi kadhaa hakuna mtu aliyokuja hata kutujulia hali. Lakini siku ya leo wanaona kama Jumapili ni Pasaka, watu wanakumbukaga hata kutenda matendo, wanasema matendo ya huruma na matendo ya upendo. Ndio maana leo umeona watu wengi tunashinda hata jinsi kuwapokea vizuri. Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini hali imekuwa mbaya. Kiroba cha unga saizi ni 40,000, huko 46,000, 47. Kwa hiyo tunajua kabisa sio kwamba watu hawapendi watoto wao, wanawapenda, lakini kutokana na ugumu wa maisha ndio maana sasa watu hawaingii kituoni. Ndio maana tunasema hali ni bado ni ngumu sana kwa kwetu, hali ni ngumu sana sana. Kwa hivyo hakuna changamoto nyingine kubwa zaidi ya changamoto ya chakula na kuni, ni hivyo tu. Lakini Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana kampuni hiyo kwa kutujali na kutufikiria. Kila mwaka mnakuja kutuona, hata kwa mwaka mnakuja mara mbili mara tatu. Mungu awabariki sana. Hatuna cha kusema zaidi ya kusema asanteni sana kwa kuwajali watoto wenu na karibuni, na tunawapenda kwa kweli. Mungu awabariki sana. Ni hivyo tu, Mungu awabariki.